Tuko katika skuli hii ya Muungano ambayo iko katika jimbo la Kwahani, skuli ambayo tulimkabidhi mkandarasi Fuji ambaye atajenga skuli ya kisasa ya ghorofa ya G+3. Leo kama mnavyoona ameanza kuvunja eneo hii ya skuli ya zamani. Lengo anavunja ili kuanza ujenzi mara moja. Lengo la serikali yetu ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tuliahidi kwenda kuboresha mazingira ya kujifunzia na kujifunza kwa watoto wetu. Ndio maana tumeona baadhi ya skuli tunakwenda kuzikarabati kwa kiwango kikubwa, baadhi ya skuli tunazivunja ili kujenga skuli za kisasa. Dhamira yetu tunataka kuhakikisha wanafunzi wanakwenda shifti mara moja, yaani wanafunzi wanaingia mkondo mmoja, hakuna kuingia asubuhi na jioni. Mwaka huu tumepanga kujenga madarasa 1000. Kuikamilisha dhamira hiyo ni kutimiza madarasa 5000 kwenda 6000. Sasa ndani ya miaka hii kwenda mpaka 2025, dhamira yetu hiyo tunataka tuweze kuitimiza, wanafunzi wa Zanzibari waweze kuingia skuli kwa shifti moja, kwa maana mkondo mmoja, ili kuweza kwenda na masomo ya madrasa na masomo mengine. Hiyo ndo dhamira yetu. Naamini mkandarasi atakwenda kukamilisha ujenzi huu kwa muda ambao tumeutaka.
Kwanza tunachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kazi hii anayoifanya ni kubwa. Mabadiliko katika elimu yanahitaji muda mrefu, yanahitaji maandalizi hasa katika miundombinu. Kwa hivyo maamuzi yake ya kuanza kurekebisha sekta ya elimu kwa kuanzia na miundombinu ni jambo la msingi. Hivi sasa hivi tuna uhaba wa madarasa mengi sana, lakini juhudi hizi mpaka tukifikia mwaka huu, tukimaliza mwaka huu, nadhani tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Ujenzi wa shule za ghorofa 21 si kitu cha mchezo, haijawahi kutokea kabisa kwa miaka yote ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya miaka 60. Ujenzi wa shule hizi ndani ya miaka miwili hii haijawahi kutokea. Kwa kwetu sisi kama wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ni kusimamia tu, kwa sababu kila mradi unaofanyika kwenye wilaya yako manake ni wa kwako kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba tunasimamia huu mradi unakwenda kama vile mikataba ilivyokubalika. Usiku na mchana tutakuwepo site kuhakikisha kwamba wanajenga kwa mujibu wa makubaliano ya mikataba walioingia Wizara ya Elimu, na kwa mujibu wa BOQ zilizokubalika na kwa mujibu wa time iliyotakiwa. Hatutalala hapa, lakini kimsingi tunahakikisha kwamba tunakabidhiwa shule yenye viwango na vigezo na muda uliotakiwa. Hilo ndio la kwetu, na kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa vifaa, wajenzi, vibarua, wakandarasi, mali zote zinakuwepo hapa.